Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita tena ndani ya siku chache baada ya kuwa na kikao tena pamoja, lakini mbele yenu nipo pamoja na kiongozi wa kitaifa wa Machinga Shiuma na katibu tawala msaidizi mkoa. Nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu linalohusu utaratibu ambao umetumika katika mkoa wa Mwanza wa kuwapanga machinga. Kikubwa nitoe taarifa ya ujumla kwamba mkoa wa Mwanza tulishuhudia mafanikio makubwa sana ya machinga kuondoka wenyewe kwenda kwenye maeneo walioyachagua wenyewe uongozi pamoja na serikali. Lilikuwa ni zoezi shirikishi na kingine ambacho naweza nikasema ni cha faida, na maeneo yote ambayo machinga waliyachagua na wamekwenda na tumepanga na tumeanza kuweka miundombinu, maeneo hayo bado yana nafasi nyingi za kutosha. Na ilikuwa kwamba katika utaratibu wa kupangana ni kwamba maduka mengi hapa mjini yalikuwa yamefungwa, yamezuiliwa kufanya biashara vizuri, lakini pia barabara za wapita kwa miguu zilikuwa zimezuiwa, madaraja yalikuwa yamezuiwa, lakini pia nyumba za ibada, misikiti, lakini pia ya njia ya kwenda BAKWATA makao makuu ilikuwa imefungwa. Ilikuwa jambo sio sahihi kwamba watu wananchi wanataka kwenda kufanya ibada hawawezi. Lakini pia na misikiti ya Wahindu hapa mjini pia yote ilikuwa haipitiki, jambo ambalo liliwanyima heshima na nafasi ya baadhi ya wananchi kuendesha ibada zao. Zoezi likaenda vizuri na watu wakawa tayari wako kwenye maeneo, na swala la maboresho ni swala endelevu. Mnaendelea na biashara, linatokea changamoto moja, mnatatua, mnaendelea, na uongozi umekuwa ukifuatilia sana wa mkoa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya hususan Nyamagana, Ilemela, maeneo ambayo yamekuwa na idadi kubwa ya machinga. Sasa baada ya zoezi kuonekana limefanikiwa sana ndani ya mkoa wetu, imetokea kundi la wananchi wachache wasiotutakia mema wana Mwanza ambao wamepita na kuleta uchochezi kwamba sasa hivi tunaruhusiwa kurudi kwenye maeneo yale ya zamani, na baadhi ya viongozi wa machinga wamehusika katika zoezi hilo. Lakini kwa heshima nimekuja na kiongozi ili apate kutoa tamko. Lakini hili lilitokea, nyinyi mnafahamu, kuna mjasiriamali alikuwa safarini akiwa anabeba bidhaa, na alikuwa jambo la kiungwana kupokonywa vifaa vyake, bidhaa zake zikachukuliwa. Na tunafahamu kwenye utaratibu wa kisheria, kama mtu anakosa unamchukua yeye pamoja na mzigo wake, mnakwenda mnazungumza kosa lake, anawajibika namna gani kisheria, kama ni faini analipa, basi zoezi linakuwa limekamilika. Lakini kitendo cha baadhi ya watu kunyanyasa watu na kuvuruga mali zao, tuliona tuna njia nzuri ya kuweza kufanya unapotaka kusimamia sheria. Na pia kuna baadhi ya makundi yamesema sasa hivi mkuu wa mkoa amesimamisha mgambo, kwa hiyo sasa hizi tufanye biashara olela olela, tuvunje sheria, hamna mgambo kutushika, hamna askari kutushika, hamna askari kuzuia. Jambo hilo hapana duniani. Duniani kote utawala wa sheria unazungumza kutii sheria na kuwajibika kwa kila mmoja. Kwa hiyo nimeliona hilo, na ndani ya siku chache presha kubwa imekuja, Watu wameanza kujenga vibanda, wameanza kuvamia mji wa Mwanza na kuvuruga utaratibu. Lakini nimepata taarifa pia kuna wakwepa kodi ambao wana kundi la vijana ambao wanawapa bidhaa ambao walikuwa wakinufaika huko nyuma na kuikosesha serikali mapato. Kwa hiyo wenyewe nguvu zao kubwa ni kuhakikisha siasa zao ni biashara ifanyike kiolela, lakini kodi iweze kukwepa. Sasa na kuwatumia vijana wachache ambao wamekuwa wakizorotesha zoezi hilo kwa muda mfupi uliopita. Kwa hiyo nimewaita ili nitoe tangazo kuwaomba na kuwashukuru wale wafanyabiashara machinga wenye nia nzuri ambao bado wako kwenye yale maeneo, na wengi wamekuwa wakinipa taarifa, mkuu wa mkoa, inakuwaje? Mbona wenzetu wamehama? Mbona hawa wamehama? Kwa nikagundua kuna uchochezi ambao umeendelea kwa taarifa ambayo nimekuwa nikiipata. Niwaombe kuanzia muda huu, jioni hii, wote warudi kwenye maeneo waliopangwa, na vile vile nafasi bado zipo. Kama kuna mfanyabiashara amekosa eneo la biashara, auone uongozi wa wilaya husika. Maeneo bado yapo ya kutosha. Na kitakachofuata baada ya tangazo la jioni hii itakuwa atakayekamatwa kwenye maeneo ambayo yameshapigwa marufuku kama yalivyotajwa, kuna sheria za mazingira ambazo zipo katika maeneo hayo zitafanya kazi zaidi kuweka bidhaa maeneo yasiyo rasmi. Adhabu hizo zitaendelea kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo mkoa uko pamoja na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Mwanza, na ukamataji utafanyika kwa mujibu wa sheria na adhabu zitatolewa kwa mujibu wa sheria. Utawala wa sheria, kila mmoja atii sheria. Hatuwezi tukawa naendesha mambo bila kuwa na sheria, bila kuwa na taratibu. Wengine wamewashawishi wenzao, hebu tuvunje sheria, mbona kuna machinga alikuwepo na biashara, alipogusa tu akapewa na mtaji. Yule alionewa, alikuwa safarini, ndizi zake zikachukuliwa, waliochukua wakaondoka. Hapana. Kwa tuwaombe wote warudi kwenye maeneo yao kuanzia muda huu, yani jioni ninavyoongea. Muda nje ya hapo, muda ukifika, operation itaendelea kwa mujibu wa sheria kuwatafuta wale wahalifu wachache ambao ndio wachochezi. Serikali ina mpango mzuri sana na machinga. Kwa niwaombe machinga wote ambao wameendelea kuonyesha ushirikiano mzuri waendelee kuwa watulivu kwenye maeneo yao na waendelee kuendesha biashara vizuri kama ilivyo taratibu. Kwa hiyo vibanda vyote, kila mtu kuanzia muda huu aondoke na kitu chake kwenye eneo lake, aondoe vitu vyake. Leo na asubuhi wote waondoke na vifaa vyao vyote walivyokuja kuviweka katika mji. Mji una mipango, vibanda, maeneo ya kufanya biashara yapo, tena maeneo mazuri ya kutosha yapo, ya nafasi. Kwa yanayofanyika, nimeshatoa maelekezo kwa mkoa mzima. Maeneo yaliyokubalika, niko na kiongozi wa machinga hapa. Hakuna eneo ambalo tumeenda tujakubaliana, na maeneo tuliondoka tumekubaliana, na changamoto za maeneo hayo tumekubaliana.
Kwa jinsi wanavyoshughulikia matatizo. Nafikiri wote ni mashahidi, juzi kulitokea na kijana mmoja ijulikani alikuwa anatoka kuemea ndizi au alikuwa ameweka pale, tukaona tukio la mgambo kumshurutisha kwa kutupatupa ndizi zake, lakini mkoa wa Mwanza kupitia mkuu wa mkoa Injinia Gabriel aliweza kulichukulia hatua hilo wazo na hilo tukio, Na kuweza kuwaondoa mgambo wale waliokuwa kwenye operation, na tulishuhudia mpaka yule aliyekuwa kiongozi wa operation alitolewa. Na sisi kama SHIUMA Taifa tuliandika barua ya kumpongeza kwa hatua aliyoifanya. Sisi tuko kwenye mikoa, tunazungukia mikoa kuangalia zoezi hili linakwendaje, manake ni tamko la Mheshimiwa Rais. Mimi niliingia hapa jana usiku, lakini pia kwa macho nikashuhudia machinga wenzetu wamerudi, na hakuna taarifa yoyote katika ofisi yangu iliyopo kwamba wamepangika vibaya au kuna mtu yoyote amekosa maeneo. Lakini ni wasii, kama hilo lipo, ofisi yetu sisi ipo, iko wazi, tunaratibu masuala kama hayo. Sasa hilo tukio lililopo mitaani, hata sisi tumeona sio haki, kwa sababu tumezoea kujadiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa au ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa machinga, katika maeneo yale ambayo hatujakubaliana, hebu tuyaachie tuende kwenye maeneo tuliyokubaliana. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Swala la kimachinga ni swala endelevu. Tunatambua kwamba yawezekana kuna machinga wengine ambao wameingia hawana maeneo. Ofisi zetu zipo kila wilaya, zipo kila kata, mkoa. Kwa hiyo ni wasii tushirikiane na viongozi wetu wa SHIUMA ili kutii sheria bila shuruti.